Wananchi wa kijiji cha Irikishbo wilayani Kiteto mkoani Manyara wamemlilia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuwasaidia kumaliza mgogoro wa mpaka kati yao na pori la akiba la Mkungunero ambalo wanadai linawatumia maaskari wake kuwanyanyasa na kukamata mifugo yao na kuharibu vyanzo vya asili vya maji na kuvunja maboma yao pamoja na kuzuia wanafunzi kwenda shuleni.
Kwa majina naitwa Jackson Olekao, ni mzaliwa wa kijiji hiki. Shida inayotukumba hapa ni swala la mipaka, mwingiliano wa mipaka. Sasa tunachotaka kusema kwa leo, tunataka kumwambia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye tuna imani naye kwamba akipata kilio chetu lazima tuone mkono wake, lazima tuone mabadiliko ya manyanyaso hayo. Tunaponyanyaswa hapa, wanatunyanyasa kupitia jina la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi wenyewe tunajua kwamba sio kweli. Kijiji hiki kilisajiliwa mwaka 1989 kikiwa na vitongoji vinne, lakini mwaka 2000 nadhani ilikuwa ni 2013 tukaja kuongeza vitongoji vingine viwili, vikawa jumla ni vitongoji sita. Kwa hiyo ni kijiji kizima kilichosajiliwa kwa mujibu wa sheria na vitongoji vyake vyote sita. Tunachoshangaa ni swala la mipaka au GN kutosomwa vizuri, au kwa makusudi kabisa wanaacha GN wanatafsiri kivingine. Sisi tunachotaka kumwambia Mheshimiwa Rais na waziri wetu mkuu watubainishie GN iliyoigawa mkoa wa Manyara na mkoa wa Dodoma namba 113 la mwaka 1993. Tukipata hilo hatuna shida na mtu. Tukipata hilo GN au likitafsiriwa na kuheshimiwa, sisi pia tutaliheshimu. Lakini leo shida iliyoko hapa ni shida ya mwingiliano wa mipaka kati ya wilaya ya Kondoa na wilaya ya Kiteto kupitia pori la akiba la Mkungunero. Inatuathiri. Kwanza unaambiwa hama, uende wapi? Sasa unaambiwa hama kwa sababu mpaka sijui umeongezeka bila idhini yoyote ya serikali ya kijiji, bila mkutano mkuu, lakini unaambiwa ili eneo limemegwa ni la Kondoa na la wahifadhi wa Kondoa ambao ni pori la akiba la Mkungunero. Kwa maana hiyo sisi kama sisi kilio chetu tunaomba hilo GN likibainika la 1993 namba 113, mgogoro huu utaisha. Wataalamu wanaotumwa kuja kubaini mipaka hawaendi vizuri, wanapindisha mambo na wanawadanganyeni kwamba iko vizuri. Hatuko vizuri, tunanyanyaswa kila siku kama wenzangu walivyosema, tunachukuliwa mifugo, unatozwa fine kubwa tu, mpaka mingine unayaachia tu. Ukijaribu kuyakomboa wanakamata, unapojaribu kukomboa unashindwa kukomboa kwa sababu unaambiwa fine inayozidi ng'ombe waliokwenda. Kwa hiyo ni heri waachie tu waende.
Kwa majina naitwa Nasneri Meshaki, ni mwanakijiji wa kijiji cha Irkiushi. Mimi hapa nimesimama kuwakilisha jamii yangu ya kijiji cha Irkiushi kwa swala la Mkongonero. Mkongonero imekuwa ni tishio kubwa kwetu, imekuwa ni kero kwetu, wakati kijiji chetu cha Irkiushi kimesajiliwa mwaka 89 ikiwa na jumla ya vitongoji 6, lakini kwa sasa inaonekana kwamba tuko kwenye ndani ya hifadhi ya Mkongonero ambaye ni kitu ambayo inatishia. Kwa sasa swala la Mkongonero limekuwa ni tishio kwetu sana, limekuwa ni kero. Kama sisi kwa upande wa kina mama linatuathiri sana kwa upande wa huduma za kijamii, kwa mfano maji. Tuna jumla ya visima vya asili 22. Kwa sasa kwa upande wa kina mama tunateseka sana, maana hizo visima zetu tunanyang'anywa na hao wahifadhi wa Mkongonero, wakiwa kwamba wakitudanganya kwamba tuhame kwenye maeneo yetu, na tunakuwa tunateseka sana. Kwa hiyo hilo swala limekuwa ni tishio kwetu. Hawa watu wa Mkongonero wamekuwa ni kero kwetu, hatupati raha, hatupati usingizi, tunakuwa kama wakimbizi ambao hatuna maeneo yao wakati tupo kwenye eneo letu. Hadi shule wanataka Hadi shule wanasema ipo kwenye hifadhi ya Mkungunero, wakati shule kipo katika kitongoji cha Ilchura, ambaye hicho kitongoji cha Ilchura ni mojawapo wa vitongoji 6 ambaye ni anzilishi vya vitongoji vya jumla vitongoji 6 vya vijiji vya kijiji cha Irkiushi. Kwa hiyo ili kitu tunaomba sana Mheshimiwa Rais, kama mama, uipokelee kitu hii, uipokelee swala hili kama kwa uzito sana, utujibu, maana tumekuwa kama wakimbizi, hatuna raha wakati tupo maeneo yetu. Tunaomba sana ramani iheshimiwe, maana tupo sisi wakati huo tuna uhifadhi, tumeshakuwa na hifadhi ya WMA, ambayo hiyo hifadhi ya WMA imeshatupa matunda, imeshatujengea madarasa, imeshatujengea zahanati, imeshatujengea hizo visima vya maji, imetusomeshea watoto. Kwa hiyo tunakuwa wakimbizi. Tunaomba hili swala upokee sana kwa uzito kama mama. Tunakuwa tunateseka, sio mwezi wala sio siku. Hawa watu wamekuwa ni tishio, hatupati usingizi wa raha, watu wamejeruhiwa, wakina mama wameharibu mimba zao kwa ajili ya swala hili la Mkungunero. Limekuwa ni tishio sana. Tunaomba hizo mipaka ziheshimiwe, upokee kama mama, upokee. Tunaomba serikali itoe maamuzi ya suluhisho la hiyo swala la Mkungunero. Changamoto ni mipaka. Tunaomba ramani hizo zitiliwe maanani.
Naitwa Mitiaki Hilo. Kwa hiyo natokea kijiji cha Makame ndani ya vijiji vitano vinavyounda jumuiya ya hifadhi ya wanyamapori Makame WMA. Leo hii kuona haya yanaendelea ni kupuuza uhifadhi katika ngazi ya jamii, kitu ambacho hakuna mtu mwenye uwezo wa kuelezea uhalisia wa uhifadhi nchi hii pasipo wa jamaa kuwepo. Maeneo yote ya makorido ni Wamasai na wafugaji, ambayo correlation ya uhifadhi nature ni wafugaji, wanyamapori. Hakuna zaidi ya hiyo, ni kupuuza uhifadhi ambayo kwa asili tunafanya. Inatuuma sana. Hivyo kwa haya yote, changamoto zinatokea wapi? Changamoto zinatokea pale tunapobeza uhifadhi katika ngazi ya jamii, kuona uhifadhi wa National Park Game Reserve ina maana kuliko uhifadhi iliyopo ngazi ya jamii, kitu ambacho si kweli. Rais, Bunge, mahakama na vyombo vingine vya kufanya maamuzi yapo pale kwa ajili ya kutetea maslahi ya Mtanzania wa chini. Leo hii mko wapi? Leo hii Mkungunero wanafanya driven ya kusogeza mpaka, kubadilisha milima, kubadilisha uelekeo na kutoheshimu GN zinazosainiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni ajabu, wala haingii akilini.
Mimi ni mkazi wa kijiji cha Irkiushi, ni mzaliwa wa Irkiushi wa kijiji hichi, ni laigwanani wa mila. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali, haya mamlaka ni mamlaka yao wahifadhi wenyewe, sio ya serikali ambayo inatuongoza na wameanza kutulindia amani kwa muda mrefu. Kipindi ya Mwalimu Nyerere mpaka leo hatujapata kupata vurugu.
Akizungumzia malalamiko ya wananchi hao, kamanda wa pori la akiba la Mkungunero Flora Kalambo amesema wana mgogoro kwa sasa na wananchi wa kijiji cha Irkishbor. Amesema mwaka 2019 mgogoro huo ulitolewa maelekezo na serikali na mwaka 2022 walianza kutekeleza maelekezo ya baraza la mawaziri, huku akisema hata shule hiyo imejengwa katika eneo la hifadhi ya Mkungunero na walishatoa taarifa hiyo, lakini wao waliendelea kujenga shule hiyo, huku akisema shule haitumiki kama wanavyodai wananchi hao. Pia amesema wao kamata mifugo kwa mujibu wa sheria ikiingia ndani ya hifadhi na kukamata kwa utaratibu na hatua za kisheria huchukuliwa, ikiwemo kufungua kesi mahakamani ama kulipa faini kisheria. Amesema suluhu ya migogoro hiyo ilikwisha kutolewa na serikali kufanya maamuzi, ambapo baraza la mawaziri lilitoa maelekezo na sasa ni utekelezaji, huku akiomba mamlaka kuendelea kuwasaidia na viongozi kuambia ukweli wananchi ili kufahamu uhalisia wa jambo hilo, huku akipongeza hatua zinazochukuliwa na mkuu wa mkoa wa Manyara.
Naitwa Flora Viki Julius Kalambo, ni kamanda wa pori la akiba Mkungunero. Lakini kwa upande mwingine ambao tulikuwa na mgogoro ilikuwa ni kwenye upande wa kijiji cha Irikushbo ambacho na chenyewe kilikuwa kimepimwa kikaingia ndani ya mipaka ya pori la akiba Mkungunero. Maelekezo yalitoka yalielekeza kwamba kwenye lile eneo pori la akiba Mkungunero limegwe ekari 11,891 Na ekari hizi zirudishwe kwa wananchi. Na katika lile eneo wakati wa uthamini unafanyika, kulikuwa na vitongoji ambavyo vilikuwa ni vitongoji vitatu, Lombeneki, Imbopom na Iluchura, ambapo baada ya zoezi la kumega vile vitongoji viwili automatic vilibaki kwenye eneo la Kiteto na haviko ndani ya pori la akiba Mkungunero. Lakini hichi kitongoji kimoja cha Iluchura ambacho kina maboma na chenyewe pale yako ndani ya pori la akiba Mkungunero, lakini vile vile kwa kufuata na kwa kuzingatia mpaka wa mkoa kati ya Manyara na Dodoma, haya maboma yako ndani ya wilaya ya Kondoa. Hivyo kwa kufuatilia maelekezo na kutekeleza utekelezaji kama ilivyokuwa imeelekezwa, hawa wananchi wanatakiwa kuhama kutoka kwenye eneo lile ambalo wapo ndani ya pori la akiba Mkungunero kwenda kwenye hizi ekari 11,891 ambazo serikali imewatengea kwa ajili ya kuhamia. Kwa hiyo hiyo ndo hali ilivyokuwa, na mpaka sasa kwa upande huu wa Manyara tumeshafanikiwa kuweka vigingi, jumla yake viko 76 vinavyoonekana, lakini eneo hili pia mpaka umechongwa kwa kuweka mkuza, ambapo mpaka sasa hivi tumechonga mkuza wa kilomita na zenyewe 36 kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na uzuri wa ile eneo pia, mpaka wa pori kwa sehemu ya hii ya kusini ndio mpaka ulipo mpaka wa mkoa. Kwa ule mpaka wa mkoa pia unaonekana kwa sababu kuna beacon, lakini vile vile kuna mkuza ambao umechongwa. Na kwa kusema hivyo basi niseme kwamba serikali kwanza tunaishukuru kwa juhudi hii kubwa ambayo imeiona na kumega eneo la pori kwa ajili ya kuachia wananchi. Kwa kweli ni pongezi kubwa kwa serikali na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye aliona umuhimu wa wananchi wetu kwamba wasiendelee kutangatanga, wasiishi katika hali ya migogoro na wauone mpaka, akaamua kwamba wamegewe eneo lao na waendelee kukaa kwenye eneo lao. Kwa hiyo mimi niendelee kuwasihi wananchi kuheshimu maamuzi ya serikali na kushukuru kwa hatua kubwa ambayo imefanyika. Waondoke kwa utaratibu ambao umewekwa, kwa sababu kuna utaratibu ambao mkoa unatakiwa kushughulikia kuhakikisha kwamba hawa watu wanahama kutoka ndani na kwenda kwenye eneo la hifadhi. Ni kweli kwenye lile eneo la Ilchura kuna shule ambayo ina majengo ya madarasa matatu iko kwenye eneo lile pale. Wakati inaanza kujengwa tuliwapa taarifa ya kwamba eneo hili linajengwa, liko ndani ya hifadhi, lakini kwa bahati mbaya, sijui niseme ni kwa kutokuelewa au kwa kufikiria kwamba maelekezo yanaweza yakabadilika, waliendelea kujenga ile shule. Na shule hii kiuhalisia haitumiki, ila imekuwa na tabia wanafunzi wanapelekwa pale kwa kipindi maalum ambapo wanahisi kwamba kuna viongozi watapita, basi unakuta kuna mjumuiko wa wanafunzi kwenye ile shule. Lakini hii shule kiuhalisia ipo ndani ya hifadhi. Ukiangalia sehemu iliyopo mpaka ulipo kwa umbali wa karibu ni kilomita 2.7. Kwa hiyo wapo katikati kabisa ya hifadhi, na hii shule inatakiwa iondoke sasa iende. Na kwa bahati nzuri nyingine ambayo serikali pia imefanya, lile eneo ambalo limemegwa kwa ajili ya kuhamia hawa wananchi limepakana moja kwa moja na huduma za kijiji. Kwa hiyo eneo ambalo hawa wananchi wanatakiwa kuhamia tayari kuna shule ya Irkush ambapo pia ni karibu na huduma. Kwa hiyo maana yake wakihamia kwenye hilo eneo pia litawarahisishia hawa wanafunzi kwenda kwenye shule ambayo ipo na wakaendelea kupata huduma zinginezo. Swala la ukamataji wa mifugo. Sheria ya wanyamapori namba 5 hairuhusu mifugo ndani ya hifadhi. Kwa hiyo uwepo wa mifugo ndani ya hifadhi unakamatwa ni kweli, na unakamatwa kwa utaratibu. Endapo mifugo itakutwa ndani ya hifadhi, itakamatwa na kuletwa ofisini na hatua za kisheria zitachukuliwa. Hatua mojawapo ni kufungua kesi mahakamani ambayo kesi itaamuliwa kwa taratibu za mahakama. Lakini hatua ya pili ambayo inaweza ikawa pia ni rahisi, ambayo tunaona pia wafugaji wengi wanaitumia, ni ya kupigaji wa faini, ambapo mifugo ile ikikamatwa, mwenye mifugo atakuja kujitambulisha, atasaini fomu za makabidhiano ya mifugo baina yake na sisi, na baada ya hapo atakiri kwamba mifugo yake iko ndani na kukubali yeye mwenyewe kwamba atalipa faini. Akikubali kulipa faini, tutamtengenezea control number ya serikali, Ataenda atalipa kwenye control number ya serikali, na baada ya kulipa ataleta risiti, japokuwa na sisi pia kwenye mfumo akishalipa tunakuwa tunaona kwamba amelipa na mfumo utatupa risiti. Baada ya kufanya malipo atakabidhiwa ng'ombe zake na kurudi nazo. Mifugo haiwezi kukamatwa kwenye maboma. Mifugo lazima itakamatwa kwenye maeneo ya hifadhi. Lakini kama mnavyojua wananchi, ukikutwa na changamoto ni lazima utafute namna ya kujitetea, angalau uonekane na wewe umejitetea upate huruma. Lakini sisi tunakamata kwa kufuata utaratibu na kufuata sheria. Tukikuta mifugo imetawanyika ndani ya hifadhi, tutaikamata na kufuata utaratibu kama tulioueleza. Lakini tuhuma za kwamba tunakamata ndani ya maboma, hilo kwa kweli nikiri halipo na haliwezekani. Na kiuhalisia tu kwa jamii ya kwetu ya sisi ambao tunazungumza nao ni ya Wamasai kidogo wako aggressive. Kwa hiyo sidhani kama pia ni rahisi kuingia kwenye boma ukakamata mifugo. Lakini kwa sisi hata ambao sio wafugaji, mifugo inaingia ndani ya maboma jioni saa 12 na inatolewa asubuhi saa 12. Kwa hiyo kama ni kukamatia ndani ya maboma, maanake tunategemea hii mifugo ingekuwa inakamatwa usiku. Lakini bahati mbaya au nzuri, hatuna mifugo wala hatuna historia ya kukamata mifugo usiku. Mifugo inakamatwa muda wa mchana. Na huu muda wa mchana ambao inakamatwa, maanake inakamatwa kwenye maeneo ya malisho. Sasa maeneo ya malisho maanake itakuwa ni ndani ya hifadhi. Kwenye ndani ya boma huwezi ukakuta kwamba kuna mifugo ambayo inalishwa mida ya mchana. Kwenye eneo la Luchura kuna visima vya asili ambavyo viko pale, ni mashimo makubwa ambao ni marefu sana kiasi kwamba hata mimi mwenyewe nikisema natumbukia mle ndani, uhakika kwamba nitatoka salama haupo. Kwa hiyo kusema kwamba unafanya uharibifu kwenye hilo eneo, labda ulete vyombo kama magreda au mitambo ambayo itaenda kuvunja pale, kitu ambacho hakijawahi kufanyika. Kwa hiyo sisi kama Pori la Akiba Mkungunero kwa kweli tuseme tu hatujawahi kufanya uharibifu wa aina yoyote, na uharibifu huo kwa mazingira ya vile visima vilivyo hauwezekani. Suluhu ya haya nadhani ipo tayari, ni utekelezaji, kwa sababu serikali ilishafanya maamuzi, baraza la mawaziri likatoa maelekezo, na bahati nzuri pia tuliitwa kwenye kikao na waziri mkuu na yeye akasisitiza utekelezaji wa yale maelekezo. Sasa kama yale maelekezo yalivyotolewa, maanake yale maelekezo yakitekelezwa moja kwa moja changamoto hii itakuwa imeondoka kabisa, haitakuwepo, kwa sababu mipaka itaheshimiwa. Na kama ambavyo nimetangulia kusema, Pori la Akiba Mkungunero limeshafanyiwa survey, limepimwa, limeshawekwa mipaka, lina vigingi ambavyo vinaonekana. Kwa hiyo ninachokiomba au ninachokisihi, mamlaka ziendelee kutusaidia, viongozi wawaambie ukweli wananchi, kwa sababu ninachokiona hawa wananchi wetu hawajapata ukweli wa uhalisia wa hichi kitu. Wanasikia tu kwamba mpaka wanauona mpaka na wanasikia kwamba kuna maelekezo ya baraza la mawaziri. Kwa hiyo tunachotegemea sasa ni hawa viongozi waende sasa wakaongee na wananchi na kuwaeleza ukweli kwamba lile eneo sasa ni pori la akiba na wanatakiwa kuhama wahamie kwenye eneo ambalo limemegwa. Ninamshukuru sana mkuu wa mkoa wa Manyara baada ya kupitia, kwa sababu alisimamia hili zoezi kuanzia mwanzo mpaka mwisho na anatambua kwamba anatakiwa wao watu wahame. Alitoa maelekezo kwamba kuwahamisha kwenda kwenye lile eneo kuna baadhi ya huduma za kijamii ambazo zinahitajika ziwepo kwenye ile eneo ili waweze kuishi vizuri kama walivyokuwa wanaishi huku mwanzo. Kwa hiyo mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya wanaendelea kufanya juhudi mbalimbali kwa kushirikiana na wadau kuhakikisha basi hizi huduma zinapatikana. Na huduma kubwa ambayo inahitajika kwa kweli, kwa sababu hawa kama mlivyoongea ni jamii ya wafugaji, na jamii ya wafugaji hawezi kukaa sehemu ambayo hakuna maji. Kwa hiyo mkuu wa mkoa anapambana kuhakikisha kwamba panachimbwa visima, na kwa taarifa ambazo nilizipata tayari kulikuwa kuna survey, watu wa idara ya maji walishaenda kusurvey kwenye yale maeneo kwa ajili ya kuchimba visima. Sasa visima hivi vitakapochimbwa vikakamilika, ninatumaini kwamba mkuu wa mkoa sasa atachukua wajibu wake wa kuwahamisha watu kwenda kwenye lile eneo na kuwapangia sasa waendelee kuishi kule.